I hope hii nilikuona jana na juzi mkiwa na cabinet meeting, na hiyo yote nilikuwa naogopa mambo yetu isiharibike, lakini nimefurahi hakuna mabadiliko na PS Gitonga, PS Roslyn, watu yetu na CS wetu Muga anatuchunga vizuri, so hapo afadhali ya Meru isibadilike. Ningeshukuru CEO wetu Bwana Gitonga. Wangapi wanaamini Bwana CEO? Hebu tuinue mkono. Amefafanua mambo ile iliongewa uongo jana usiku kwamba rais alikuja kuahidi milioni 100 mwaka uliopita na hiyo pesa ati haijafika. Unajua saa ingine uongo pia lazima utumie akili kupeana uongo. Jana kwa runinga usiku mtu amesema ati milioni 100, rais akikuja muulizeni milioni 100 kama imepeanwa. PS ananihakikishia, hata CEO amehakikisha hiyo milioni 100 hata ilikuja kitambo sana, na leo rais labda atatuongezea hata ingine ile CEO ameomba. Ama hamtaki? Wangapi mnataka rais atuongezee? Mnasema atuongezee? Mheshimiwa Rais, tungekuomba mambo mbili tatu ile hao wakulima wameomba, mambo ya feeds ipunguke bei. Kijana wetu ule youth ule anafanya mambo ya hii ufugaji ya ng'ombe amesema mambo ya vaccination. Mheshimiwa Rais, kuna wengine sijui kichwa yao inakwanga wapi wakisema ati vaccination isifanywe. Watu wa Meru Dairy, mnakubali vaccination ifanywe ama isifanywe? Ikuwe subsidized ama isikue? Wangapi wanasema wanataka hiyo vaccination? Mheshimiwa Rais, ukiona kila mtu anataka, so wale walikuwa wanaipinga wawachane na hiyo maneno. Ya mwisho ni sex semen. Mheshimiwa Rais, kama inaweza kufanyika, wizara pamoja na governor tuangalie tuweze kupunguza hizo pesa za sex semen, ndio wakulima wa manake wafugaji waweze wa maziwa waweze kupata. Kwa hiyo machache nataka kushukuru Mheshimiwa Rais, na uendelee kukuja. Wale chura wasikusumbue kukunywa maziwa. Unajua chura maziwa lazima maji pia ikunywe, si ndio? Nataka kumkaribisha seneta wetu na deputy speaker, ndio atakaribisha gavana wetu. Mpigeni makofi seneta. Kwani leo mna uchoyo ya makofi tafadhali?
Antu betu ba Meru, Bwana Yesu asifiwe. Hebu weka mkono kidogo pamoja, tupigie rais wetu makofi kwa kufika hapa leo pamoja na naibu wake. 1 2 3. Ingine ingine. Asante sana Rais, tunakupongeza sana, hasa nikiwa seneta wa jimbo la Meru, sababu ya every year umeweka hii sherehe ya Meru Central Daily katika ndari yako, na vile nimeona sura ya wakulima leo. Mwaka jana tulikuja hapa tukasema ile kiwanda itajengwa ambayo itapunguza chakula ya ng'ombe na mifugo ingine. I think wanauliza kwa nini tumekaa mwaka mzima bila hiyo kiwanda kuwa imepunguza hiyo bei ya chakula. Na kwa hivyo mimi nataka kupea bond, tafadhali tahadhari, sababu nikiangalia hizi sura na vile nimesikia hata challenge kabisa ya chakula ama ya profit ya maziwa iko katika chakula ya ng'ombe. Kwa hivyo mimi vile CEO amepromise by December hiyo kiwanda itakuwa mashini zimetoka ng'ambo na zimefika. Tafadhali bwana CEO, hiyo ni commitment kubwa sana kwa wakulima wa ng'ombe, sababu hata wakati rais tulikuwa na wewe last time pale South Imenti, nilisema hiyo kiwanda haijakamilika, na kwa hivyo hao wananchi wote wao ulikuja ukatupea 100 million ile Raimu anasema wengine wanachochea. Tunashukuru sababu ya hiyo. Leo umeambiwa mambo ya vaccination na ukaamurisha PS in the next one week waanze kudunga ng'ombe sindano ya hapa Meru. Ukisikia mkulima amepoteza ng'ombe tatu, hiyo ni kama amepoteza shilingi milioni 2 katika ugonjwa.
Kwa hivyo Rais, tusaidie pia hapo kwa vaccination, alafu kwa sex semen, hiyo pesa ikipungua mambo itaenda vizuri. Rais, nakushukuru sababu production ya maziwa imekuza, sababu hata mahindi ndio tunatumia sana kulisha ng'ombe. Wakati Mungu amesaidia tukapata hewa mzuri. Namba 2, tukapata fertilizer ya bei nafuu kutoka shilingi 7,000 ikashuka mpaka shilingi 2,500. Na hiyo ndio imefanya sisi wakulima tulime mahindi kwa wingi, na ndio sababu quantity ya maziwa imeweza kwenda juu. Kwa hivyo tutaendelea kufanya vile tutahitaji ndio mambo yetu yaende vizuri. Rais, pia hata kama tuko kwa maziwa tusisahau wewe pia uko katika number 1 kusupport sekta ya majani chai, sekta ya kahawa, sekta pia ambayo tunataka kuanzisha sasa ya cotton, sababu vile chairman wa agriculture amesema tukilima sunflower kwa wingi, tukilima cotton, tutapata cotton seed, tutapata sunflower seed ambayo tutapatia Bwana Gitonga katika kiwanda yake ya kutengeneza hizo animal feeds. Kwa hivyo Rais, wizara yako ya kilimo tunaiangalia sana ifanye kazi hapa Meru. Hii ni mahali na rotuba kubwa sana. We only need support from the government, na sisi wakulima tutafanya vile tutaweza ndio tuweze kuimarisha maisha ya sisi watu wa Meru hapa. Kwa hivyo Rais, ya mwisho nataka kusema politely ya kwamba sisi tukiwa wa Meru saa hii tunataka kusikia sana sana lugha ile itatusaidia kuweka pesa mfukoni. Hata wengine wakitembea hapa na pale, you know we can't hide, sababu wanazunguka tu wakieneza uvumi. Sisi tukiwa Meru tunataka siasa ile itatusaidia katika kuimarisha mambo yetu na kusomesha watoto na mambo mengine yale yatafaidi wa Meru. Kwa hivyo sisi tutajipanga tu, wakati wa siasa itafika na hata sisi hatutakuwa tumelala Rais. Tutajipanga vizuri tukiwa hapa Meru, na sisi tutapiga kura yetu vizuri tu mahali tunajua tunaenda kufanya kazi mzuri. Kuna watu wengi umepea viti kwa serikali Rais. Akimaliza miaka 2 anatoka. Wakati ako kwa serikali yeye aongei serikali ni mbaya. Akipiga hatua moja hivi anjiondoe mwenyewe anaanza kusema serikali ni mbaya. Mwingine akitolewa sababu ya kazi mbaya anafanya kwa serikali. Lakini wewe wakati ulikuwa kwa serikali hukutuambia ni mbaya. Kwa hivyo sisi tulipigia wewe kura with an intention to improve our lives tukiwa wa Meru. Na hatukufanya kama mzaa ama by the way, no. We made a decision to support you sababu tulikupea na tukakaa na wewe kemu, tukaandika mambo yote ya Meru. Hiyo tu ndio tutafuatilia na wewe mpaka 2027. Kwa hivyo we don't need any distraction. Kusema sasa tutoke kwa serikali twende tukamangamange mtaani na msituni. Sisi tukiwa wa Meru hatutafanya hiyo mbranda Rais, na tutakushikilia kabisa, tumalize hii term, tuweke ingine na ingine kama ikiwezekana. Hata ndugu yangu hapa naona unaangalia, hata wewe utakuwa rais siku moja profesa, usijali. Mungu atakusaidia hata wewe siku moja uwe rais. After tukimalizana na Rais William Samoei Ruto, na wewe tutakushika mkono tuendelee hapo mbele. Kana nate anto beto, si ni namna hiyo? Kwa hivyo sisi hatuna haraka ya kutoka kwa serikali, na hata kidogo ukitoka, mimi niko nyuma yako hapo, nitachukua hata mimi my friend, nitakazana hata mimi nichukue pia, tuendeleze taifa letu. Si unaona hata Oparanya anasema kweli Kathuri anawezana na hiyo baadaye huko mbele. Kwa hivyo asante Rais, nataka niombe nimkaribishe gavana wa Meru na yeye aweze kutoa his remarks. Karibu bwana gavana.
Asante, thank you Mheshimiwa Kathuri. Tupigie Mheshimiwa Seneta wetu makofi. Your Excellency, the President of the Nation of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto, His Excellency the Deputy President, our brother and the son of this land, Professor Kithure Kindiki, mawaziri wote wenye wako hapa, Senator Kathuri wa bunge, mama, my former governor, my boss, Mama Kawira, waheshimiwa wote wenye wako, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe.
Turita ingwe cia mwathani. Maziwa kabo kwaria ya kabo te witikiria maziwa ni pesa. Inge bwina witikio? Bwina witikio? Maziwa pesa. Your Excellency, sitachukua muda mwingi. Kitu cha kwanza ni kukushukuru sana sana sana. Umetembea Meru kwa sababu ya ukulima miaka mitatu mfululizo. 2023, 2024, 2025 this year. Na najua utatembea kwa sababu ya ukulima 2026 kwenda mbele. Ni kwa sababu gani, Your Excellency? Meru County is an agricultural county. Umetembea kwa sababu ya maziwa. Meru County tunazalisha maziwa, we are the best. The PS4 Cooperative amesema we are the best in Africa. Wakulima tunjipigie makofi mazuri. Aya, kabwe na ngoga kinyana makofi yenu. Iringira iro iroro ya loi. Asante. Other value chains zenye tuna promote hapa Meru, Your Excellency, kwa sababu sisi uzalisha chakula ni coffee. Hawa wakulima wa maziwa hawa bado ndio wanazalisha kahawa, the best quality. Hawa wakulima wa maziwa hawa, Your Excellency, ndio wanazalisha majani chai. Hawa wakulima. Hawa wakulima wa maziwa, Your Excellency, ndio bado wanazalisha mandizi, ndio wanazalisha makandamia, ndio wanazalisha zile vitu nyingi ambazo tunafanya hapa Meru. Ndio maana tunakuambia endelea kusupport wakulima hapa Meru. Kama governor, Your Excellency, nimesikia kilio cha wakulima wa maziwa. Tumekubaliana na county assembly yetu ya kwamba we are going to agree with the Meru Dairy ndio tuweze kupea watoto wetu maziwa wawe na afya. CEO Gitonga ametuambia katika holding room ya kwamba, Your Excellency, mtoto akipewa maziwa akiwa mdogo, wale watoto wetu wa chekechea, anakuwa tall na pia anakuwa na afya katika mawazo. Ibo kuibwa arimi ati mwana munini akaeweria akura arei mathwanio na arei kinya height. Turire ana betu iria. Ibana bakuwa county yurire ana betu iria. Ibo kwenda His Excellency the President non tutubangite na mbia cietu cia county itikwana muno. Ibo kwenda munene wetu atutethia tuendelea gukundia na betu iria tukiura kiri Meru Dairy. Ibana bakuwa munene wetu atutethie atumbusti kidogo tuendelee kura iria tukundia na betu ukiria njara iguru. Your Excellency, kama ungekuja haungejua shinda zenye watu wakulima wa Meru wako nazo. Nimeona asubuhi hii umepea wakulima nafasi kubwa kuwasikiza moja kwa moja, wakakuambia shinda yao ni magonjwa ya mifugo yetu, ni sexed semen ambayo bei yake iko juu, na pia mambo ya mambo ya chakula. Your Excellency, 2023 ulitupea 100 million ndio tuweze kusupport the factory ya animal feeds pale Mitunguu. Tunaendelea kukuomba because this is the first phase ya hiyo factory. Kutakuwa na second phase, kutakuwa na third phase. Tunaomba usituache kwa barabara. Umeanza nasi katika mwanzo wa safari wa kuhakikisha chakula ya mifugo imeenda chini, twende na wewe mpaka mwisho to the third phase ambayo itakuwa wakulima wamesaidika. Nikimalizia, Your Excellency, because I know you have other events, lakini leo ni siku ya wakulima na ulituambia utashinda nasi mahali hapa. Ni kwamba kuna mradi wa siwa